Mojawapo ya njia za kudhibiti kusambazwa kwa virusi vya korona, serikali za kaunti mbalimbali zimelenga kufaulisha azma hii, haswa katikati ya masoko. Wakati mwingine wafanyabiashara wamehamishwa na kupewa sehemu mbadala za kuendesha biashara zao, lakini jinsi Kevin Ogutu anavyotuarifu ni kwamba hali si sawa kwa soko mbadala wanamotakikana kufanya biashara wafanyabiashara wa soko la Kibuye, kwani msongamano upo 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 hadi sasa.
Ndiyo taswira ya soko kuu ya Kibuye iliyo kando ya barabara ya kutoka Kisumu hadi Kakamega. Kwa miaka na mikaka, soko hili limekuwa na shughuli chungu nzima, huku wauzaji na wanunuzi wakipishana, lakini sasa imekuwa ni mahame. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Kisumu kuhamisha wafanyabiashara hapa hadi soko mbadala wa Kosawo. Tunafika katika soko hili la Kosawo na jinsi wanavyosema, ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Hali hapa ni jinsi ilivyokuwa kule Kibuye. Ni msongamano ulioje na hakuna yeyote ambaye amehifadhi mita 1.5 kati yake na mwenzake. Biashara imenoga hapa, japo kuna uoga wa kusambaa kwa virusi vya korona katika mazingira kama haya. Na japo biashara inaendelea, wafanyabiashara hapa wana hofu na maombi kwa uongozi wa kaunti ya Kisumu.
People are so squeezed. They are so squeezed, which is very dangerous for the nini, for the disease. In case of any outbreak in the area, we are, in fact, we will die like flies.
Gavana wetu aturudishe Kibuye. Juu pale Kibuye tuko na space kubwa ambapo kila mtu ako na 1 meter. Na ndoo za maji ya kunawa tulikuwa tumenunua. Hapa Kosawo ni kidogo, haitatutosha.
Vile tulitolewa Kibuye, tunaomba watu wache mali moja, sababu tunapoteza fare, saa ingine hujauza, saa ingine unauza kidogo na unatamani urudi nayo na unga hata na mboga, na iwezekani. Sasa kama tunahamishwa hamishwa, tunakosa malekeo.
Ni katika soko hili ambalo ujenzi wake haujaisha, ambapo serikali ya kaunti hii ilipania kuwaweka wafanyabiashara ambao walitolewa kule Kibuye. Lakini hapa kuna matatizo, kwani wenye nafasi hapa wamejiunga na wengine wanaouza nje.
There are so many people who have taken stall inside here and they are not inside here. They are working outside, which means there is much congestion outside there.
Kwa sasa hali hii itasalia hivi, huku msemaji wa kaunti ya Kisumu Alois Ager akisema kuwa ni wafanyabiashara wa bidhaa za dharura kama chakula ambao kwa sasa serikali ina mpango wa kuwapa makao yao maalum kufikia Ijumaa. Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo yake Kevin Ogutu, ndo tama ya tamati ya taarifa zetu za KTN leo. Shukrani za dhati kwa jopo zima lililofanikisha mpango huu likiongozwa na Paul Nabiswa, muhariri na mkuu wa kitengo cha Kiswahili, na mwelekezi Bwana Audi. Mimi naitwa Lofty Matambo, sikuwa peke yangu, nimekuwa na mwenzangu Damian Evans akifanya mambo yake mikono kufasiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Tupatane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tufanye vivi hivi.